Tunamaanisha kwamba ni ukatili ambao unafanyika kwenye majumba, unafanyika mitaani, lakini na tafsiri ya ukatili wa kijinsia ni kitendo cha kumnyima mtu haki yake stahiki kutokana na hali yake mwenyewe, aidha labda ni kwa sababu tu ni mwanamke unaamua kumnyima haki yake, au ni mlemavu unaamua kumnyima haki ya kupata aidha labda ajira au nafasi zote ambazo zinaweza kumtengenezea yeye kuingiza kipato. Kwa mantiki hiyo, tuseme ukatili wa kijinsia ni kitu ambacho kinaumiza watu wengi sana, kinaumiza familia, kinatesa taifa kwa ujumla wake. Kuna aina nne za ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia wa kwanza ni ukatili wa kiuchumi. Huu ukatili wa kijinsia wa kiuchumi ni ukatili ambao unawanyima baadhi ya watu kurithi mali, aidha ni mwanamke au ni mwanaume, au watu au aidha labda ni mlemavu. Anaweza kuwa ni mwanaume lakini ni mlemavu akanyimwa haki kwa sababu ya ulemavu wake. Kwa hiyo ukatili wa aina hii unaweza kusababisha kupelekea umaskini kwenye baadhi ya familia. Na ukatili wa kiuchumi haulengi kwenye urithi tu, unalenga sehemu nyingi. Aidha mwanamke labda ameolewa, anaweza akanyimwa nafasi ya kufanya biashara au kuajiriwa kutokana na hali ya ndoa. Kwa hiyo ukatili huu pia unasababisha kuleta umaskini kwenye baadhi ya familia, na pia unasababisha taifa kuingia katika hali ya kutokuwa na wasomi, sababu kama utamnyima aidha nafasi ya kufanya shughuli za kiuchumi mwanamke, kuna leo na kesho, anaweza huyo mwanaume labda anaweza akawa amefariki au akaugua kupita kiasi. Kwa hiyo mwisho wa siku watoto wanaweza kushindwa kwenda shule kwa sababu uchumi kwenye familia hamna, na tunategemea kulipa ada kwa sababu ya watoto wetu wasome. Kwa hiyo mwisho wa siku kama kutakuwa kuna kipato kinachoingia ndani ya nyumba au ndani ya familia, maana yake wale watoto hawatakwenda shule tena. Kwa hiyo tutazalisha watu ambao hawana elimu, tutaendelea kuzalisha kundi lingine la watoto ambao katika mazingira hatarishi. Na ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia huu ni ukatili ambao unatokana labda aidha unaumiza fikra za mtu, unalenga fikra za mtu kutokana labda aidha ametukanwa, ametishiwa, au labda kuna mtu ametishia kutoa siri yake. Kwa hiyo anatengeneza hofu kwenye akili yake kwamba ikiwa hivi itakuwaje, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na siri ya mtu, siri kubwa, akatishia kuitoa ile siri. Kwa hiyo anamtengenezea huyo mtu maradhi kwenye akili yake, anapata ukatili, anakuwa na msongo wa mawazo kwenye ubongo wake. Ukatili mwingine ni ukatili wa sehemu kubwa sana katika jamii yetu. Ukatili wa kingono ni ukatili ambao unafanywa na unatokea pale mtu anapokuwa anahusishwa katika masuala ya kingono bila ridhaa yake. Ukatili wa kingono unahusisha kubaka, ubakaji. Kubaka ni sehemu ya ukatili wa kingono ambao unaweza kupelekea mtu kupata maradhi, kupata mimba isiyotarajiwa, anaweza akapata pia kilema, kwa sababu anaweza akatia nguvu zinatumika kutekeleza ile zoezi la ubakaji, anaweza akaumia kiungo chochote akapata ulemavu. Na pia ukatili wa kingono unahusisha kwenye masuala ya ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni hizi ni ndoa ambazo zinakuwa zinawaumiza sana watoto. Na hizi ndoa zinawaumiza sana watoto kwa sababu wanapewa majukumu ya kuwa na familia ili hali wao bado ni watoto, hawana uwezo wa kufanya nini, wa kuweza kumiliki ndoa au kuhudumia ndoa. Na pia ndoa za utotoni Zinafanya watoto wanashindwa kutimiza ndoto zao za kimaisha, wanashindwa kwenda shule kwa sababu wanakuwa wameshaolewa, wanashindwa kujiendeleza kielimu au kwenye masuala ya kiufundi, elimu ya ufundi labda kwa ajili ya kutengeneza ujuzi wao kazi za mikono ili kuendelea kuingiza kipato na kuweza kujitegemea wenyewe kama wenyewe bila kutegemea za wazazi au waume zao. Kwa hiyo wanapoingia katika ndoa wakiwa watoto, lazima watanyimwa fursa fulani ya kupata elimu ya kuweza kushiriki katika shughuli za mikono. Na aina ya mwisho ya ukatili ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili unahusisha vipigo, kuchoma moto watoto mikono, kutishia kuchoma au kuchoma na vitu vyenye ncha kali na vitu vingine ambavyo hivi madhara yake huwa vinapelekea mtu kufa, kupata kilema. Kwa hiyo aina nne za ukatili ni hizo nilizozitaja hapo, na madhara yake nimetaja kila aina ya ukatili nimesema. Kikubwa zaidi kuzingatia hizi ndoa za utotoni ndio zinakuwa na madhara makubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo kinachotakiwa jamani, kama sisi wanajamii tupige vita sana ukatili wa kijinsia. Tuache kufanya hizi ndoa za utotoni kwa sababu ya kujipatia vipato aidha au labda kwa sababu tu kwamba unaona familia imekuwa kubwa, labda wewe mzazi unaona bora mtoto aondoke hapa nipungukiwe na mzigo, lakini mwisho wa siku mtoto atakuja kurudi kwako, kwa sababu ataolewa akiwa mdogo, atashindwa kwenda kutekeleza majukumu ya kifamilia, ataachwa, atapewa talaka, tena anakuja kuwa mzigo wako mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi tufanye ndoa za utotoni tuziondoe, tuwape nafasi ya watoto wa kutimiza ndoto zao za kielimu, tuwapeleke aidha kama wamefeli shule kuendelea na masomo, tuwapeleke kwenye vyuo vya ufundi stadi ili wapate taaluma ya ufundi ili waweze kufanya kazi za mikono, wataingiza kipato, hatimaye watakuwa na maisha bora